Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo. Na kubwa bwana, usiku huu kumefanyika faiti ama mapambano mbalimbali ambapo yamekwenda kwa jina la knockout ya mama. Katika mapambano haya bwana, kuna mengi ambayo yametokea na yamejiri, lakini kubwa ni Mfilipino ndo amezua gumzo zaidi. Pambano la Mfilipino huyu na Mtanzania, bondia mkali Mtanzania Ibrahim Mafia amepoteza pambano lake kwa TKO, technical, tunaita hivyo, raundi ya 4 tu dhidi ya mpinzani kutoka Ufilipino, anaitwa Alvin Camique. Kwa mujibu wa box record, hili ni pambano la kwanza kwa Ibrahim Mafia kupoteza kwa TKO katika mchezo huu ambapo Mtanzania huyu Ibrahim Mafia ameonekana akizidiwa kwelikweli na Mfilipino akionekana akishusha makonde mazito mazito, makonde yaliyoenda shule kwelikweli, kiasi kwamba ukiangalia tu unaweza ukasema huyu jamaa inabidi asimamishwe sasa, maana inawezekana akatuletea balaa katika ulingo. Maana Ibrahim Mafia alizidiwa kila idara na Mfilipino huyu, na hatimaye mchezo huu ukamalizika raundi ya 4 tu kwa Mfilipino huyu Alvin kushinda kwa TKO dhidi ya mpinzani wake raia wa Tanzania Ibrahim Mafia. Lakini hii ni rekodi kama nilivyokuambia, kwa mara ya kwanza kwa mujibu wa box record kwa huyu Ibrahim Mafia kupoteza kwenye mchezo huu. Katika mchezo huu bwana, posti nyingi kweli zimeenea mitandaoni, kila mtu akizungumzia pambano hili. Kulikuwa na mapambano mengi, lakini pambano hili limevuta hisia za watu wengi kwelikweli, na hasa ukizingatia kuna klipu ya video ambayo inaonyesha Ibrahim Mafia wakati wa kupima uzito na huyu Mfilipino Alvin. Alikuwa Ibrahim Mafia anamletea dharau hivi, Alvin akimchezechezea hivi, mara amempokonya kofia yake, unajua zile tambo zile kabla ya pambano, na matokeo yake sasa ndani ya ulingo mchezo ukawa ni wa kuvutia kwelikweli, lakini tunasema uwanja ulielemea upande mmoja, kwa maana kwamba Ibrahim Mafia ameonekana akielemewa, na tunaweza tukasema maji yalizidi unga kwa Mtanzania huyu Ibrahim Mafia, na hivyo Alvin Camique kutoka Ufilipino kushinda kwa TKO raundi ya 4 tu. Hii ni knockout ya mama, mchezo ambao umepambanwa muda mchache uliopita, huku mapambano mengine yakiendelea. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila kinachotrend huko mitandaoni kuhusiana na michezo.